Okay, bana, hii ni Simamia TV na uko na mimi Ventus Malak. Leo nimeamua niongee na wadada bana. Kumekuwa na ishu kubwa ambayo inatokea siku hizi kwenye mahusiano, hasa kwenye ndoa, birthday na sherehe mbalimbali. Wanawake wamekuwa wakijitoa sana kwa wapenzi wao. Sasa wanawake wengi huwa wananunulia wapenzi wao kitu ambacho wanakipenda, na wanaume wengi inaonekana tunapenda soka, au sio? Hasa kumetokea ishu moja ni kwamba kuna game la mpira maarufu kama PS. Sasa nataka nijue hawa wadada wanaweza kawanunulia wapenzi wao PS. Ni aje?
Safi.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy, unafanya kazi gani?
Mfanya biashara kawaida tu.
Okay, Lucy ni mfanya biashara. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Anita, unafanya mishe gani?
Mjasiriamali mdogo.
Okay, hawa wote wanafanya biashara. Sasa nataka nijue kupitia biashara zao wanaweza kawanunulia wapenzi wao zawadi. Wewe unaweza kumnunulia mpenzi wako zawadi?
Naweza.
Zawadi gani labda?
Zawadi ambayo naweza nikamnunulia saa hivyo.
Okay, saa sometimes watu wanalalamika kwamba sio timekeeper. Wewe vipi kwako?
Si ndo kitu ambacho nimekipenda mimi. Kwa hiyo nitamfanya kitu ninachokipenda.
Kwa wewe unaweza ukanunua zawadi ambayo unaipenda wewe, sio anayopenda yeye.
Najua ninachokipenda mimi na yeye atakipenda pia.
Okay, Lucy anasema anachopenda yeye pia mtu wake atakipenda. Sasa mimi nataka nimuulize Lucy. Lucy, ikitokea mpenzi wako anapenda sana PS, unaweza kumnunulia PS?
Siwezi mnunulia.
Kwa nini?
Atapoteza muda mwingi kwa kutumia ile PS na mwisho akanisahau mimi. Maana PS si ndo atakuwa na deal na kucheza na magame tu kule, kwa hiyo anaweza kananilia kanisahau kabisa.
Na vipi, una mtu?
Ndio naye.
Anapenda magame au hapendi?
Hapendi.
Okay, kwa hiyo umebahatika.
Eh.
Okay bana, huyu dada anasema amebahatika sana kukuta mtu ambaye hapendi magame. Ngoja niende kwa huyu dada mwingine, ni aje?
Fresh.
Wewe unaweza kumnunulia mpenzi wako zawadi yoyote?
Yeyote lakini ambayo nitaipenda mimi.
Ah, dada ni noma. Kwa hiyo zawadi ambayo anapenda mpenzi wako huwezi ukampa?
Nitaangalia. Nitaangalia ni aina gani ya zawadi.
Kwa mfano imetokea labda mpenzi wako yeye anapenda PS. Wewe unaweza kumnunulia PS?
Lazima nifikirie aise.
Kwa nini?
Kwa upande wa kumnunulia PS, kwamba ni kwamba mtu amekosa yani kitu cha kufanya, kwamba magemu yale atamfanya awe busy mpaka vitu vingine yani anakuwa yani anaona viko yani havina umuhimu. Kwa hiyo ni sitamnunulia kiukweli.
Eh bana,
Zawadi nyingine kwa kweli nitaweza nikamnunulia.
Eh bana, mimi mwenyewe ni muhanga, mimi mwenyewe napenda PS. Kwa hiyo siwezi kununuliwa na wadada kama hawa. Kwa hiyo ikitokea labda anapenda afu akanunua mwenyewe, wewe itakuwa sawa au kutakuwa na tatizo kwenye familia?
Akinunua mwenyewe hapo lazima kutakuwa kuna tatizo.
Kwa nini unahisi kutakuwa na tatizo?
Upande wangu kutakuwa kuna tatizo.
Upendi attention ipotee hata kidogo?
Ah, sipendi. Nataka attention iwe kwangu.
Okay, wewe Lucy, kwako wewe ikatokea mpenzi wako kanunua mwenyewe PS kajiwekea pale ndani, wewe unaweza ukachukua jukumu gani?
Jukumu nitakalochukua mimi ni kwamba nitakaa naye. Nikikaa naye nitamshauri, yani muda asipoteze sana muda mwingi na ile PS.
Wewe hauwezi ukaipasua labda au kuichoma?
Kama hasira zikinipanda nitaipasua.
Oya mzee baba, wewe cheza PS sana, ila angalia time ya Lucy, time ya huyu dada usije ukaipoteza. Ni hivi. Hii ni Simamia TV, ulikuwa nami Ventus Malak all the way from Mwanza, Tanzania. Tuko pamoja.